Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni wiki hii, ikiwa ni katika somo la 9 na mada ambayo tutakuwa tukiangazia katika juma hili ni mji unaoitwa Machafuko, ikiwa ni katika wiki ya Mei 20 hadi Mei 26. Na kama ilivyo ada, tupate ombi kabla ya kuanza. Tuamini, tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani kwa vile ambavyo umeweza kuwa pamoja na sisi, na wakati huu ambapo ninaenda kujumuika na wasikilizaji na watazamaji, naomba ukaweze kunivuvia Roho Mtakatifu, ukaweze kuvuvia watazamaji na wasikilizaji vile vile, ndiposa yale ambayo tutasoma katika juma hili yakaweze kuwa ya msingi, yakaweze kutusaidia katika kukujua. Ni katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini. Amina. Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Ufunuo sura ni ya 17 aya ni ya 14. Biblia Takatifu neno la Mungu inasema, hawa watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu. Kumbuka wiki jana tuliweza kusema kuwa nembo ya Mungu inapatikana katika amri yake ya 4 ambayo inamtambulisha yeye kama muumbaji wa mbingu na nchi, na vile vile inamtambulisha yeye kama Bwana na kuweza kumtambulisha yeye kama mumiliki wa dunia nzima ambayo anaimiliki hata sasa. Na tuliweza kuona kuwa Mungu aliweza kumaliza kazi zake baada ya siku 6. Siku ya 7 aliweza kustarehe na akaweza kuwaagiza wanadamu wote waweze kustarehe vile vile. Ukisoma katika kitabu ni cha Mariko 2:27. Juma hili kama vile ambavyo nimesoma katika fungu elekezi, hao watafanya vita na mwana kondoo. Kumbuka tuliweza kumtambulisha mwana kondoo kama Yesu Kristo. Kwa hivyo watafanya vita na Yesu Kristo, lakini atatwaa ushindi. Na wale ambao watakuwa wametoa ushindi pamoja na Kristo si kwa sababu ya nguvu zao, lakini ni kwa sababu ya ustahili wa haki yake, watakuwa ni watu ambao wameitwa, ni jambo la kwanza, na katika kuitwa kwao wameitika, kwa sababu watu wanaweza itwa lakini wasiitike. Watakuwa wameitika na watakuwa ni wateule na waaminifu. Kwa hivyo hizo ndio zitakuwa vigezo tatu ambavyo vitaweza kuwatambulisha wale ambao watakuwa pamoja na mwana kondoo pale ambapo atakuwa ameshinda, kwa sababu tunajua hata sasa kuna pambano kuu ambalo linaendelea. Na tutaweza kuangalia mifumo miwili ya ibada ambayo inatambulishwa na wanawake wawili ambao ni wanawake wana sifa tofauti tofauti. Tutaweza kumwangalia mwanamke wa Ufunuo 12 na vile vile tutaweza kumwangazia mwanamke wa Ufunuo 17. Ishara ya kuvutia mwanamke aliyevikwa jua katika utukufu unaong'aa wa Kristo inapatikana katika Ufunuo 12. Yeye ni mwaminifu kwa mpenzi wake wa kweli Yesu, hajatiwa unajisi kwa upotovu wa mafundisho ya uongo. Katika Biblia yote mwanamke safi anamwakilisha bibi harusi wa Yesu au kanisa la kweli. Katika Yeremia 6:2 inasema, binti Sayuni aliye mzuri na mwororo. Nabii anatumia kirai binti Sayuni au mwanamke mwaminifu kuwaelezea watu wa Mungu. Kwa hivyo watu wa Mungu katika kitabu cha Yeremia 6:2 wameweza kutambuliwa na sifa za binti Sayuni ambaye ni mwororo. Vile vile ukisoma katika kitabu ni cha Waefeso 5:25 hadi 32, usome katika kitabu ni cha Hosea 2:20, vile vile uweze kusoma katika kitabu ni cha Wakorintho wa pili 11:2. Tutasoma katika kitabu ni cha Wakorintho. Kitabu ni cha Wakorintho wa pili. Kitabu ni cha Wakorintho wa pili 11:2 ambayo inasema hivi: maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimlete Kristo bikira safi. Kwa hivyo tunamuona kuna kuposewa mume mmoja, na kanisa ambalo limefananishwa hapa ni kanisa ambalo ni bikira, kana kwamba halijatiwa unajisi. Na tunajua unajisi katika Biblia vile ambavyo tutasoma katika kitabu cha Ufunuo 17, ni mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake ambao ni mafundisho ya uongo.
Ambayo shetani amekuwa akiyaendeleza tangia jadi. Kumbuka katika kitabu cha Isaya 14:12 tutaweza kuona hila za shetani ambazo alianza nazo kule mbinguni. Tuweze kuona kujitukuza kwake. 14:12 Isaya inasema, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Kwa hivyo tunaona shetani alikuwa ni nyota ya asubuhi na vilevile alikuwa mwana wa asubuhi. Na tutaweza kuona sifa bainishi za mwanamke wa Ufunuo 12. Katika miguu yake kuna mwezi, na tunajua jua lina mwangaza wake, lakini jua halijiwekei mwangaza, linamwangazia mwezi. Mwezi inafaa kuangazia ulimwengu. Kwa hivyo ni jua ambao una mwangaza wake, mwezi hauna mwangaza wake. Kwa hivyo unapopokea mwangaza kutoka kwa jua, unaangaza kuja duniani. Shetani alipaswa kuangaza miale ya Mungu kuja kwa dunia, lakini aliweza kujiwekea yeye mwenyewe kutokana na kile kiburi chake. Ukisoma pia katika kitabu ni cha Ezekieli 28 ukianzia 12 kuteremka, alipotambua kuwa yeye ni kiumbe ambaye kikamilifu, aliweza kuingiwa na kujipenda na dhambi ikaweza kupatikana ndani yake. 13 inasema, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Na ukiangalia katika patakatifu pa hekaluni kulikuwa na ile mikate ambayo ilikuwa imewekwa, mikate sita sita ambayo ilikuwa pande ya kaskazini. Kwa hivyo shetani alitaka kuketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini, na vile ambavyo tunajua katika hekalu pande za kaskazini kule ndiko ambako kuna mikate ile sita sita. Ni kana kwamba alitaka kugeuza neno la Mungu. Tunajua mkate katika Biblia inaashiria neno la Mungu. Kwa hivyo alitaka kujitukuza zaidi ya nyota zingine, alitaka utukufu uweze kumwendea. Lakini kumbuka tumesema jua inapokuangazia, miale ile ya jua unafaa kuiangazia kwingine, utukufu ule upasi kukujia. Na vile vile tutaweza kujua kuwa jua ambayo inazungumziwa katika kitabu ni cha Ufunuo 12 inamwashiria Yesu Kristo, ukipenda Mungu, kwa sababu ukisoma katika kitabu ni cha Mika 4:2 inamtambulisha kama Yesu. Vile vile ukisoma katika kitabu ni cha Zaburi 84:11 inasema, kwa kuwa Bwana Mungu ni jua na ngao, Bwana atatoa neema na utukufu. Kwa hivyo Bwana Mungu ni jua na ngao na atatoa utukufu. Kwa hivyo miale ya Mungu ni utukufu wake. Ndiposa pale ambapo Adamu na Hawa walipokosea waliweza kujitambua kuwa wako uchi, kwa sababu utukufu wa Mungu ulikuwa umetoweka. Na kumbuka pale ambapo hawajakosa, hawakutambua kuwa walikuwa uchi, na kwa hivyo hawakuaibika. Lakini punde tu baada ya utukufu wa Mungu kutoka, wanaaibika na wanatambua kuwa wako uchi, hivyo wanafanya kutoroka. Hawakutaka kumkaribia Mungu kwa sababu tunajua dhambi zinatutenganisha na Mungu. Mungu yuko pale pale, lakini sisi ndio tunamkimbia, na katika kumkimbia tunaona Mungu bado anamfuata Adamu huyu, anataka kumvika ustahili wa haki yake, anataka kumkomboa. Kumbuka wiki jana tuliweza kusoma Sabato ni ishara ya ukombozi pia. Kuna mifumo miwili ambayo imeweza kuzungumziwa katika kitabu ni cha Ufunuo 12 na kitabu ambacho ni cha Ufunuo 17. Mifumo miwili ambayo ni tofauti sana. Mfumo wa kwanza tunaweza kumuona, inaweza kutofautisha mwanamke ambaye amevikwa mavazi meupe. Na ukisoma katika Ufunuo 17 inamfananisha mwanamke aliyevaa mavazi ya zambarau na nyekundu. Tunaweza kutofautisha ukweli na makosa, wokovu kwa neema na wokovu kwa matendo, utii wa amri za Mungu na utii wa amri za kibinadamu. Tutaweza kuangazia tuweze kujua mambo haya vile ambavyo yanajidhihirisha katika miktadha mbalimbali ambayo tutakuwa tukiangazia katika kitabu ni cha Ufunuo. Ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo 12:17, ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo 12:17 tunaweza kumwona mwanamke pale ambaye ana uzao, Shetani pia pale ambaye hajampata mwanamke huyu anamkimbiza kweli kweli ili aweze kuangamiza uzao wake, wale ambao ni masalio. Kitabu ni cha Ufunuo 12:17, Biblia Takatifu, neno la Mungu inasema, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Kwa hivyo kuna watu ambao ni waaminifu na wana shuhuda za Yesu Kristo kwa kila kizazi, na katika kizazi hiki cha historia ya Mungu, ya historia ya dunia kufungwa, kutakuwa na watu ambao ni waaminifu, na shetani atakuwa ameghadhabishwa sana na hawa watu, hivyo basi atafanya vita na wao. Ndio tunaona anazidi kuwakimbiza. Kuna mambo ambayo nimeweza kuona hapa ambayo yanaenda sawasawa na kitabu ambacho ni cha Mwanzo sura ni ya 3 aya ni ya 15 ambayo inasema, nami nitaweka uadui kati ya huyo mwanamke na kati ya uzao wako. Kwa hivyo tunaona kuna nyoka hapa ambaye anazungumziwa, kuna mwanamke na kuna uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke. Kwa hivyo tunaona wahusika ambao wanapatikana katika kitabu ni cha Ufunuo 3:15 ni wahusika wale wale ambao wanapatikana katika kitabu kile ambacho ni cha Ufunuo 12. Kuna mwanamke, kuna uzao wa mwanamke, kuna joka na kuna uzao wa joka, na kuna uhasama kati ya hawa wawili. Ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo 12:1 inasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na jua na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Kwa hivyo tunaona kuna jua, amevikwa jua na vile vile ana mwezi chini ya miguu yake. Kwa hivyo jua tumesema ni Yesu Kristo, ukipenda jua ni Mungu, ukisoma katika kitabu ambacho tumesoma. Alafu vile vile tutaweza kujua, je, tutaweza kuangalia tuweze kuona mwezi inaashiria nini katika Biblia. Tutasoma katika kitabu ni cha Zaburi 89. Kitabu cha Zaburi 89 tusome 37 inasema, kitathibitika milele kama mwezi, shahidi aliye mbinguni mwaminifu. Kwa hivyo shahidi mwaminifu aliye mbinguni amefananishwa na mwezi. Kwa hivyo shahidi anamshahidia nani? Tutaenda moja kwa moja hadi kitabu ni cha Yohana 5. Tuende katika kitabu ni cha Yohana 5 tuweze kujua shahidi huyu ni nani. Na shahidi anabeba ushahidi. Utasoma katika kitabu ni cha Yohana 5, kitabu ni cha Yohana 5:39 ambayo inasema, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake. Na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Kwa hivyo maandiko yanamshuhudia Yesu. Kwa hivyo mwanamke huyu ameweza kukanyaga juu ya maandiko. Kitovu chake ni maandiko matakatifu ya Mungu. Wacha tuweze kuangalia tuweze kuona katika kitabu ni cha Zaburi 119 105 tuweze kuona je, miguu inaashiria nini katika Biblia. Tuweze kuona je, mwanamke huyu amesimama katika kitovu gani? Je, ni kitovu cha binadamu ama ni kitovu cha Mungu? Ukisoma katika kitabu ni cha Zaburi 119 105 inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu. Kwa hivyo chini ya miguu neno la Mungu ni taa, na kazi ya taa ni kukumulikia. Na kwa hivyo tunaona na mwanga na njia yangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga na njia yangu. Kwa hivyo mwanamke huyu anaangaziwa na nuru ya Yesu Kristo. Na vile vile ukisoma katika kitabu ni cha Zaburi 119 na 101 inasema, nimeiepusha miguu yangu na kila njia mbaya ili nilitii neno lako. Kwa hivyo miguu unajiepusha na neno baya ili uweze kutii amri za Mungu ama neno la Mungu. Kwa hivyo mwanamke huyu amesimama katika neno la Mungu. Hebu tuweze kumchunguza mwanamke wa Ufunuo 17 ambaye nitasoma katika kitabu ni cha Ufunuo 17 1 hadi 5 ambayo inasema, akaja mmoja wa wale malaika saba mwenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Kwa hivyo jambo la kwanza, sifa bainishi ya huyu mwanamke kwanza ni kahaba. Kwa hivyo ana zaidi ya mpenzi mmoja, na ukiwa na zaidi ya mpenzi mmoja, kama vile ambavyo tumeweza kusoma katika kitabu ni cha Wakorintho wa pili 11, Mungu anataka anamchumbia mwanamke mmoja, hata wachumbia wanawake wawili. Kwa hivyo mwanamke kahaba ni mtu ambaye ana wanaume wengine, kwa hivyo si mwaminifu. Na tumeona katika fungu elekezi sifa ambayo inabainisha wale ambao watakuwa na mwana kondoo ni watu ambao ni waaminifu. Huyu si mwaminifu. Tutasoma 2 ambayo inasema, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu sana. Kwa hivyo kuna sifa bainishi ambazo zinambainisha mwanamke huyu. Sifa ya kwanza tumeweza kupata ni kahaba. Sifa ya pili ambayo tunamwona mwanamke huyu amejaa majina ya makufuru. Kwa hivyo ni mfumo wa ibada ambao unamkufuru Mungu kisirisiri, kwa macho ambayo si ya kiroho huwezi kutambua. Lazima uweze kuwa na macho ama jicho la kiroho ndiposa ukaweza kutambua. Na katika kipaji cha uso wake kuna neno ambalo lilikuwa limeandikwa pale, na tunajua neno katika Biblia linaashiria tabia. Kwa hivyo tabia za mwanamke huyu ziko wazi kabisa, na tunajua katika kipaji cha uso pia ndipo pale ambapo kuna akili, na tunajua shetani na Mungu wanang'ang'ania akili ya binadamu, kwa sababu yule ambayo unamwamini akili yako itakuwa imejazwa mawazo yake. Ikiwa unamwamini shetani, basi akilini mwako mambo ambayo unafanya ni ya kishetani shetani, na ikiwa unaakisi tabia ya Mungu utaakisi pia tabia yake hata katika mafikra yako. Kwa hivyo jambo ambalo linapiganiwa sasa, ndiposa unapata katika kitabu ni cha Petero anasema tuweze kulinda akili zetu, tusije tukawa tu tunayumbishwa yumbishwa hapa kule na mafunzo bandia, mafunzo ambayo yanakuja, upepo wa mafundisho kila mahali. Lazima tuweze kujaribu roho zote, tuweze kujua je, zinaendana sawasawa na neno la Mungu. Na kwa hivyo tumeweza kusema mwanamke huyu jina la siri limeandikwa Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Kwa hivyo mwanamke huyu kwa wakati mmoja anawaangamiza mashahidi wa Yesu, na nafikiria mbeleni tutaweza kuangazia mwanamke huyu ni nani, tutaweza kumtambua kabisa. Lakini kabla ya hata hapo ameweza kutambulishwa kama Babeli Mkuu, na tutaweza kuangalia je, Babeli ya kitambo iliweza kutengenezwa kivipi? Nimrod ambaye alikuwa ni mwanzilishi wa Babeli ya kitambo aliweza kutengeneza Babeli ile kwa uasi. Tunajua neno Nimrod lilikuwa linaashiria uasi, na kwa hivyo waliweza kutengeneza mji wa Babeli wa kitambo uliweza kutengenezwa kwa uasi. Ukisoma katika kitabu ni cha Mwanzo sura ni ya 11 aya ni ya 4, Biblia Takatifu neno la Mungu inasema, wakasema haya na tujijengee mji na mnara wa kilele chake kufika mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Agizo la Mungu lilikuwa watu waweze kutawanyika, lakini watu hao wanakuja pamoja, wanatengeneza mfumo mmoja wa ibada ambayo inaongozwa na sanamu na kusema wanataka kujifanyia jina. Agizo la Mungu lilikuwa watawanyike, lakini wanataka kujifanyia jina. Shetani mbinguni vile vile tunaona alitaka kujifanyia jina. Kwa hivyo imetengenezwa katika mizizi ambayo shetani aliweza kuasi nayo. Na Babeli ya pili ambayo tunakuja kukumbana nayo ya Nebukadneza.
Pale ambapo Wayahudi waliweza kupelekwa mateka, tunakumbana na vijana wane ambao walisimama tisti: Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego. Jambo la kwanza ambalo wanafanyiwa baada ya kufika katika Babeli, walitaka kubadilisha mfumo wa kufikiria kwao. Kwa hivyo shetani anang'ang'ania akili, walitaka kuwachanganya kwa kubadilisha majina yao, lakini licha kuwa majina yao yalibadilishwa, hawakuweza kusahau asili yao. Kwa hivyo hata sisi tunapotangamana na watu hatufai kusahau asili yetu. Tunafaa kumtukuza Mungu, na wale ambao wanatangamana na sisi waweze kujua sisi ni wa Mungu. Na wakijua sisi ni wa Mungu, tukimuinua Mungu, Mungu anaweza kuwavuta. Kwa sababu anasema tutakapomuinua Yesu atawavuta watu kuja kwake. Tuweze kuangalia Babeli hii iliweza kutengenezwa katika misingi gani. Tutasoma katika kitabu ni cha Danieli, sura yake ni ya tutasoma katika kitabu cha Danieli 4:30. Kitabu ni cha Danieli 4:30. Tuweze kuona, je, Babeli hii imetengenezwa katika nguzo muhimu ya neno la Mungu ama imetengenezwa katika kitovu pengine cha mambo ya kibinadamu? 4:30 inasema hivi katika kitabu ni cha Danieli: Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu? Ni swali ambalo anauliza. Kwa hivyo tunaona Babeli ya kwanza vile ambavyo ilitengenezwa, ndio pia Babeli ya pili inatengenezwa. Babeli hii ambayo mfalme Nebukadneza anajinuna kusema, je, si mimi nimetengeneza kwa nguvu zangu? Kwa hivyo ni kwa nguvu zake, hataki kutumainia nguvu za Mungu. Ni kana kwamba anamnukuu shetani katika kitabu cha Mwanzo pale ambapo anasema hautamuhitaji Mungu kuweza kujua baya na zuri. Kwa hivyo wewe kula tunda tu, utaweza kujijulia mwenyewe baya na zuri. Kwa hivyo anasema kwa lugha nyingine, fanya vile ambavyo unaona ni vema kwa wewe, lakini usiwajibike kwa mtu yeyote. Na tunaona shetani anaendeleza dhana hii kama tulivyosoma katika wiki iliyopita kwa kutuambia sisi ni wanyama, hivyo basi hatuna mtu wa kuwajibikia. Lakini tutakapotambua kuwa sisi Mungu aliweza kutuumba, tutaweza kujua tunawajibika kwake na tutaweza kutenda sawasawa na maadili ambayo ametuelekeza katika neno lake. Kwa hivyo tunaona mifumo hii miwili ambayo inakinzana kabisa kabisa. Mwanamke mmoja ni mwanamke ambaye ni mwaminifu na hajafanya unajisi na wanaume wengine. Mwanamke wa pili ni mwanamke ambaye anapenda kujipamba kwa mapambo mbalimbali mbali. Na kwa Biblia tunaweza kusoma katika kitabu cha Timotheo, tuweze kujipamba kwetu kusiwe kwa nje. Mwanamke huyu anajipamba kwa nje, ni kazi zake zile za nje, bali tuweze kujipamba katika upole, katika tabia ambazo zinamtukuza Mungu. Kwa hivyo kujipamba kwetu kusije kukawa ni kule kwa kuonyesha sisi pengine ni akina nani. Tunajua kazi ya Mungu inatoka ndani ikija nje, si nje ikija ndani. Vile vile jambo ambalo pengine tuliweza kujifunza katika wiki hii, tusije tukanywa mvinyo wa ghadhabu ya mwanamke huyu, kwa sababu ukisoma katika kitabu ni cha Mithali sura yake ni ya ukisoma katika kitabu ni cha Mithali 31, ukisoma katika kitabu ni cha Mithali 31:4 inasema, ewe Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme, wala haifai wakuu waseme ki wapi kileo, wasije wakanywa na kuisahau sheria na kuipotosha hukumu ya mtu aliye taabani. Kwa hivyo mvinyo unapoukunywa unaisahau sheria, na tunajua mwanamke wa Ufunuo 17 anasahau sheria ya Mungu. Kwa hivyo mvinyo una athari ambazo ni kama vile ambavyo tumesoma katika kifungu hiki. Kwa hivyo mfumo huu ambao ni mfumo bandia unajaribu kuwadanganya watu. Hatupaswi kuzifanya kazi za shetani, tunapaswa kuzifanya kazi ambazo ni za Mungu. Nakumbuka wakati utafika pale ambapo watu wa Mungu ambao wako Babeli wataweza kuitwa kwa sauti kubwa waweze kutoka Babeli, kwa sababu Babeli utaangamizwa. Na itakapofika pale itabidi basi, iwapo uko Babeli, unatoka pale unaingia katika mfumo ambao unaenda sawasawa na itikadi za Mungu. Ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo 18:4, Watu wanaitwa kutoka Babeli kwa sababu Babeli itaanguka. Kitabu cha Ufunuo kinaelezea mifumo hii miwili ya dini. Ya kwanza unadhihirisha imani kamili katika Yesu na kulitegemea neno lake. Wa pili unadhihirisha tumaini kwa mamlaka ya wanadamu na kuwategemea walimu wa kidini wa kibinadamu. Moja ni imani inayojengwa kwa Kristo na kutegemea kabisa neema ya Kristo, dhabihu na upatanisho kwa ajili ya wokovu. Mfumo mwingine ni njia ya kibinadamu ya imani inayobadilisha utegemezi kamili wa Kristo kwa ajili ya wokovu na utegemezi kwa mapokeo ya kanisa. Kwa hivyo tumeweza kuona kuwa Babeli ndicho kitovu cha ibada ya sanamu. Na kumbuka wiki jana tuliweza kujifunza kuwa jambo ambalo linamtofautisha Mungu na miungu ni kazi ya uumbaji. Miungu haijaumba lakini Mungu ameumba. Kwa hivyo tuweze kumwendea Mungu ambaye ni muumbaji aweze kutuumba upya, kwa sababu tunajua binadamu alianguka na yeye na Mungu ana uwezo wa kutuumba upya kwa sababu yeye ndiyo aliyetuumba hata pale mbeleni. Tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni wiki hii kwa muhtasari tu. Tuamini, tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukrani kwa mafunzo ambayo tumejifunza katika juma hili. Tuweze kulitegemea neno lako katika maamuzi yote, tusije tukamtegemea mwanadamu ama mapokeo. Wakati huu ambao tunaendelea na kujifunza katika robo hii, tunaomba uwepo wako ukaweze kuwa pamoja na sisi, na ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amina.